Masaibu ya uongozi wa kaunti wa Siaya yanapoendelea sasa, inadaiwa kuwekwa kwa ushahidi mpya wa ufisadi dhidi ya naibu wa gavana William Oduol. Kulingana na mkuu wa idara ya kusimamia wafanyikazi Cyrus Oguna, Oduol alishawishi malipo kwa wanakandarasi fulani kinyume na taratibu za malipo kwa huduma ya shughuli za umma.
This evidence touches on manipulation and influencing payment of certain contractors, which is contrary to the Public Procurement and Asset Disposal Act of 2015 and Public Finance Management Act 2012.
Oguna alisema ushahidi huo una uzito wa kumwajibisha naibu huyo wa gavana, akiendelea kusema kwamba tayari tume hiyo imewasiliana na serikali ya kaunti kuhusu ushahidi uliosalia miongoni mwao ukiwa ni ubatilifu wa shilingi milioni 600.
Our discussion last week touched on two key areas. The first area was delay in concluding investigations by the EACC of possible loss of Kenya shillings 600 million or thereabout. The second key area was calling upon the EACC to quickly open investigations on claims by the deputy governor. His claims centered on flagrant misuse of public funds, denial of privileges and victimization of officers, among others.
Naibu wa gavana William Oduol amekuwa katika hali ya kutoelewana na gavana James Orengo, akidai Orengo amenyamazia swala la kufyonzwa kwa pesa za kaunti.
Na tukawa tumesema kwamba madai hayo ni madai ambayo ni ya kibinafsi, ambayo yule ambaye amezitoa ni madai ambazo yeye ametoa kwa sababu ya kibinafsi.
Oduol alitarajiwa kufika mbele ya bunge la kaunti ya Siaya siku ya Jumanne, ambapo kamati maalum ya kuangazia mswada wa kumfurusha mamlakani uliowasilishwa katika bunge la kaunti na mwakilishi wadi wa Asembo Mashariki Gordon Onguru ulitarajiwa kusikizwa.
Sasa hii leo tunasema kwamba tumepokea taarifa kutoka kwao kwamba wamepokea maelezo yetu ya wiki jana na kwamba watachukua hatua.
Hata hivyo, Orengo amekanusha madai hayo akisema mambo yanayozungumziwa na Oduol ni ya kitambo hata kabla yeye kuchukua mamlaka.
We want to reiterate here, ladies and gentlemen, that the issue of 600 million that has been purported to have been lost in this regime is a purely historical, like we said last week. Investigation to this have been going on for the last 2 years, long before even this administration came into office.
Fredrick Wambua, Undugu TV.